Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, katika ufahamu wetu wa dini yetu ya Kiislamu ni kwamba sisi kama waumini na sisi kama Waislamu hatufai kwenye viapo vyetu kuapa kwa siku Allah tabaraka wa taala na kuapa kwa kitu pasina kukifungamanisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ina maana kwa yoyote mwenye kuapa pasina kutegemeza kiapo chake kwa Allah tabaraka wa taala, mtu huyo fakad kafara au ashraka, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llahi fakad kafara au ashraka. Yoyote yule ambaye kwamba ataapa kwa siku Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo takuwa amekufuru au amefanya jambo la shirki. Kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuonesha sisi ya kwamba viapo vyetu ni sisi kwenye kuapa kwa kusema wallahi wa billahi wa tallahi, au tunasibishe kitu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa mfano kusema wa rabbil Kaaba. Tukisema hivyo itakuwa ni sawa, lakini ikiwa tutataka kuapa tu hivi hivi, kwa mfano tukisema wa Muhammadin wa Ibrahim, hilo itakuwa makosa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku alimwambia mke wake Aisha, inni la a'rifu ghadhabaki wa ridhaki, ewe mke wangu, mimi najua hasira zako na mimi najua furaha yako. Aisha radhiallahu anha akamwambia, kaifa dhaka ya Rasulullah, wajua vipi hilo ama kwa njia gani umefahamu hilo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kunti radhiya, ikiwa wewe una furaha na ikiwa wewe uko sawa na mimi, hata kwenye kuapa kwako wasema naapa kwa Mola mlezi wa Muhammad. Wa idha kunti sakhita, na ikiwa wewe una hasira na mimi, qulti, wasema wa rabbi Ibrahim, na apa kwa Mola mlezi Ibrahim. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuonesha sisi kwamba kwa viapo kwenye kuapa si makosa mwanadamu na Muislamu na muumini kwenye kuapa kwake, lakini kufungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sisi kama Waislamu na sisi kama waumini tumekewa mipango kwenye kuapa, lakini Allah tabaraka wa taala huapa kwa chochote anachokitaka. Allah tabaraka wa taala chochote anachokipenda, min makhlukatihi, katika alivyoviumba, huapa kwa chochote anachokitaka, na hakuna lolote kwenye kuulizwa kwake kwa nini kukiapia kwenye kitu fulani. Na wanazuoni waheshimiwa watuambia haapii Allah tabaraka wa taala kwa kitu isipokuwa kuonesha ukubwa na utukufu wa kile kitu, kama ambavyo kwamba yeye mwenyewe ni mkubwa na yeye mwenyewe ni mtukufu. Miongoni wa mambo aliyoyaapia Allah tabaraka wa taala ni masiku matukufu tulionayo, pindi aliposema walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa alfajiri na masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Juu ya tafsiri nyingi iliyotoka kwenye hizi ashru ni kwamba kusudio la Allah tabaraka wa taala ni katika 10 la mwanzo la mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kwa kuwa masiku haya ni masiku matukufu. Kwa nini yawe matukufu masiku haya? Kwa sababu kuna siku mbili ndani yake, siku ambazo kwamba ni kubwa sana. Siku ya kwanza ni siku ya tarehe 9 ya Yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba mwanadamu hastahiki kwenye kuikosa kwenye kufunga katika siku hiyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Yoyote mwenye kufunga siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, natarajia kwa Allah tabaraka wa taala Mtu kwenye kusamehewa madhambi yake madogo madogo ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja. Huonesha ya kwamba ni siku muhimu na siku adhimu, kwa kuwa kule kwake Allah Tabarak wa Taala kwenye kuwapia kwa siku hizi huonesha ya kwamba kunao umuhimu wa sisi kutia umuhimu jambo hili kwa sisi kusimama kwenye kuifunga siku ya Arafa. Vile vile isitoshe, kuna siku ambayo kwamba ni yaumu nahri. Yaumu nahri ni siku ya kuchinja. Siku hii ya kuchinja vile vile ni siku kubwa sana. Ni siku ambayo kwamba ina historia kubwa katika tarehe na historia ya Kiislamu kwa mafungamano ya baba yetu Ibrahim pamoja na mwanawe Nabii Allahi Ismaili. Sasa yaumu nahri ni sisi pia taka hii siku tuiadhimishe na hii siku kwenye kuitukuza. Kwanza kabisa kwenye hilo la kuchinja kwetu tufahamuni ya kwamba kwenye vichinjo ambavyo kwamba tutavichinja, tusisahau ya kwamba mafungu ya vichinjo tunavyovichinja, wanazuoni wasema mafungu yagawanywe kwa mafungu matatu. Fungu la kwanza kwa mwenye kuchinja kwa watu wenye nyumba, na fungu la pili kwa marafiki, na fungu la tatu kwa masikini na mafukara. Mafungu haya yakipangwa kisampuli hiyo, biidhnillahil karim, tutapata ujira mkubwa kwa sisi kusimama kufanya ibada kubwa sana ambayo kwamba ni yenye kuchinja. Kisha isitoshe, hii siku ya Idi kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi kusimama kwa kujipamba vilivyo, kwa kuvaa nguo nzuri na kujitia manukato. Na vile vile ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kuswali mahali kwa kutembea kwa miguu hata kuliko kwenye kupanda kipando. Lakini si makosa pia ikiwa mbali mno kwa mwanadamu kwenda na kipando, lakini vile vile ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda na njia nyingine na kurudi na njia nyingine. Ni katika mafunzo tuliopawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho ni kwamba watu kwenye kutembeleana wao kwa wao. Siku ya Idi ni siku muhimu ya watu kwenye kusameheana. Siku ya Idi ni siku muhimu kwenye siku ya watu kwa silatur rahim, kwa watu kuunga vizazi. Watu watembelee familia zao, na watu watembelee watu wao, na watu watembelee jamaa zao, kwa kuwa ndio mafunzo hayo tuliofundishwa na dini yetu na ndio mafunzo tuliofundishwa na Uislamu wetu. Ya kunenwa ni mingi, lakini insha Allah biidhnillahil karim tutosheke na nasaha chache hizi, lakini tufahamuni ya kwamba yaumu Arafa wa yaumu Nahrin ni siku ambazo kwamba ni tukufu mno. Ndio maana hata iko tafsiri ya wanazuoni kwenye Mwenyezi Mungu aliposema washafi'i walwatri, kusudio la Allah tabaraka wa taala kwenye washafi'i alikusudia yaumu nahri, na kwenye walwatri Allah tabaraka wa taala alikusudia yaumu Arafa. Yote huonesha uzani kwa Allah tabaraka wa taala kwenye kuyapia masiku haya. Ni masiku matukufu na muhimu kwetu. Linalotakaniwa ni kuyatumia masiku haya ili tunali baraka na fadhila zinazopatikana kwenye masiku kama haya. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala tubariki, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.